Wa saba kama ulivyotangulia kusema wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limeketi kwa vikao visivyopungua 55. Kwa kawaida kwa mwaka hili ni bunge refu zaidi kuliko mikutano mingine inayokutana ya bunge.
Okay.
Kwa mujibu wa katiba yetu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuanza na kukamilisha shughuli zake na kaa jumla ya mikutano 20 mpaka kukamilika kwake, kwa maana ni kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo ni mkutano ambao umefanya mambo mengi sana makubwa. Kwanza kuwasilishwa kwa hoja za mipango na matumizi katika wizara zote, lakini pia umepitia taarifa ya hali ya uchumi ya nchi kwa kipindi cha mwaka 2021 2022. Lakini ni bunge ambalo limefanya pia mabadiliko ya sheria nyingi sana.
Okay.
Lakini kubwa zaidi ni kufanyika kwa mabadiliko ya sheria ya fedha, kwa maana sheria kutungwa kwa mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2022 2023 ambayo ni imani yangu na ipo hivyo.
23, yes.
Jana umeweza kutiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hivyo kuipa kibali sasa cha siku ya leo kuwa siku ya kwanza ya mwaka mpya wa kifedha mwaka 2022 2023. Lakini si tu kwa Tanzania, siku ya Juni 14 kwa nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki ziliwasilisha bajeti zake. Kasoro tu taifa la Kenya ambalo kutokana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi kesho, kwa maana ya Agosti 9 mwaka huu mwaka 2022, yenyewe kidogo ilitangulia kuwasilisha bajeti yake, iliwasilisha bajeti tarehe 8 ya mwezi Aprili mwaka huu mwaka 2022. Lakini kwa mujibu wa taratibu za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi zote zinawasilisha bajeti yake wakati mmoja na mwaka mpya unauanza kipindi mwaka mpya wa fedha namaanisha unaanza kipindi kimoja. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, si tu Tanzania siku ya leo ni mwaka mpya wa kifedha, ni nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki siku ya leo ni mwanzo wa mwaka wa kifedha. Lakini pia tumerithi utaratibu huu kutoka kwa nchi za Jumuiya ya Madola, nchi zote zilizotawaliwa na Uingereza. Huu ndio umekuwa utaratibu wa muda mrefu kwamba ifikapo Julai mosi ndio mwaka mpya wa kifedha unaanza.
Unaanza.